Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amempa utukufu na akamtuma kwa ajili ya walimwengu wote. Kila siku tunafika katika uwanja huu, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi wananiita Salim
Mimi wananiita Philemon,
Firemoni. We Firemoni, Muislamu Mkristo? Firemoni Mkristo.
Mkristo.
Asante sana Firemoni. Mimi ni Muislamu, na katika dini ya Uislamu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu amewapendelea wanadamu wote wawe katika Uislamu. Na Uislamu ni dini iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu, tofauti na dini zingine ambazo wanadamu walikaa chini wakatengeneza wao wenyewe kwa matakwa waliotaka wao, yani kwa misimamo au mionekano walioona wao. Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ametupendelea na Mungu ametupendelea tuwe Waislamu. Kisha Mwenyezi Mungu anatuelezaje? 5:3 Qur'ani. Hebu sikiza, angalia Qur'ani na usikize namna Mwenyezi Mungu anatueleza kuhusiana na Uislamu. 5:3 Qur'ani. Uweze kumuonyesha mawili matatu, alafu ainjike swali lake tulisikie. Nasemaje 5:3?
5:3 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Leo
Leo nimekukamilishieni dini yenu
tena Mungu anasema amekamilisha Uislamu. Yaani Uislamu hauko nusu, Uislamu umekamilika.
na kukutimizieni neema yangu
Na Mungu ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni Uislamu we dini yenu.
Na Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Maana yake ndio unaona tunasema alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Sisi ni Waislamu, tunafurahia. 30:30 Qur'ani. Hata wewe ni Muislamu ni vyenye hujui. 30:30 Sura Rum. Sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje katika hii Sura Rum.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Asante. Asante. Hey. Yaani tunaambiwa Uislamu ndio dini inafikiana balabala na umbile la binadamu. Yaani mwanadamu ameumbiwa katika dini ya Uislamu, hana namna nyingine. Ni vyenye anakuja anatolewa na wazazi wake anapelekwa katika dini ya Kinaswara, anatolewa na wazazi wake anapelekwa katika dini za Kiyahudi. Lakini kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa Muislamu, na Uislamu ni dini iliyokamilika ambayo imetoka kwake Mwenyezi Mungu, ambao ni kuelekea na kufuata njia ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha na kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Malizia baba.
Anaenda kusema Mwenyezi Mungu hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Hiyo ndio dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Kumbe wewe huna tatizo, ni vyenye hujui. So Uislamu ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Yaani ukiwauliza watu kuhusiana na Uislamu, wengi hawajui kama Uislamu ndio dini ya haki. Na ndio unaona kila Muislamu tuna majukumu ya kufikisha ujumbe wa Allah, tusije tukashikwa mashati siku ya Kiyama, watu wakasema hawatu kutufikishia hawa. Maswahaba na mitume walifanya kazi yake. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walifanya kazi kubwa sana mpaka tukapata Uislamu. Je, na sisi tuna play part gani ili wenzetu nao wapate angalau mwangaza wa Uislamu, wajue Uislamu ni dini yao? Kwa sababu Uislamu dini yako wewe Filemoni. Na Uislamu sio dini ambayo inapelekwa na fikra za wanadamu. Uislamu unapelekwa na vyenye Mwenyezi Mungu amesema, na ndio unaona tumepewa kitabu ambacho ni cha Qur'an, ambacho kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiwe ni mwongozo kwa ajili ya watu, ukiwemo wewe miongoni mwao. Umenipata vizuri?
Hapo sijakupata vizuri.
Wapi hujapata?
Hapo ninakata, mnamaanisha kwamba hii makanisa zingine zote hizi sio halali?
Asante sana. Makanisa zingine zote, dini zingine zote apart from Islam sio halali. Qur'ani 3:85. Wewe ukitafuta dini nyingine ambayo si ya Uislamu, Mungu hawezi kuikubali.
Na Mungu atakutia motoni pamoja na hiyo dini uliyokuja nayo ambayo Mungu hakukupendelea uwe katika hiyo dini. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, kama wewe ulienda ukatafuta Ukristo ukaacha Uislamu, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu anasema hiyo dini hawezi kuikubali. Wewe ukienda kwa Mungu uko na Ukristo, Mungu hawezi kubali, anakutia motoni pamoja na Ukristo wako, kwa sababu Mungu hakukuamrisha uwe Mkristo. Mwenyezi Mungu amekuamrisha uwe Muislamu, lakini wewe ukakataa. Malizia.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho utakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa kama hutakubali Uislamu. Ukafa katika hali ya kuwa wewe bado ni Mkristo na umeshajua ukweli na ukakataa kusilimu uwe Muislamu, Mungu anasema utakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa, sio katika wenye faida, wenye hasara. Na wenye hasara wanatiwa katika moto wa Jahannam, na ni marejeo mabaya mno kwa mwanadamu yeyote.
Hey, hapo mnanichanganya kidogo ama nini?
Tuja kuchanganya, tunakuchanganyua. Yaani hatukuchanganyi, tunakuchanganua. Utoke katika kuchanganyikiwa uingie katika nuru, kwa sababu Uislamu ni nuru. Yaani Uislamu ndio dini Mwenyezi Mungu amewapatia wanadamu na ndio nuru. Ukiwa Muislamu unajielewa, hautachanganyikiwa, kwa sababu hakuna nabii aliyekuwa Mkristo. Yesu mtoto wa Mariam, tunamuita Isa ibn Mariam, alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Lakini nyie mlimfuata jamaa mmoja anayejulikana kama Paulo. Paulo ndio mwanzilishi wa Ukristo na ndio kiongozi wa Wakristo dunia mzima. Anaitwa Dr. Paulo, ambaye alikuwa ni Mrumi. Na ndio unaona hauwezi kuwa Mkristo mpaka ufuate mafundisho ya Paulo. Maanake huwezi kuwa Mkristo ukifuata mafundisho ya Yesu, huwezi kuwa Mkristo.
Na Paulo aliyapata wapi mafundisho hayo? Si aliyapata kwa Mungu?
Asante sana. Paulo haya mafundisho ya kuwafundisha watu wawe Wakristo aliipata wapi? Kwanza anatuelezaje huyu Paulo? 12:7 kitabu cha Wakorinto wa pili. Sikiza mahali alipopata hii mambo yake ya kuja kufundisha watu. 12:7.
Inasema kwenye kuandika, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Hey.
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili,
Kwa wingi wa mafunuo hayo, huyu ametuuliza amepata wapi hii mambo, anafundisha wapi? Anasema kwa wingi wa mafunuo hayo ninayowatangazia nyinyi.
nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani.
Asante. Allah, kumbe Paulo anasema mimi nimekuja niwe ni mjumbe wa shetani, yani representative wa shetani. Na kwa nini anakuwa ni representative wa shetani? Timotheo wa kwanza 1:20. Watu walikuwa wanamshinda, wakimshinda anapatiana kwa shetani, kwa sababu shetani ndiyo kiongozi wake, kwa sababu amekataa sheria ya Mwenyezi Mungu, amekataa kukubali Mungu ni mmoja, amekataa kutangaza ukweli, Uislamu ndio dini ya haki. Yeye kaanzisha dini yake ya Ukristo ya kupingana na Yesu.
Ya kupingana na hiyo.
Sasa sikiza, alipokuwa anasema mimi nimepata ufunuo huyu, nimepewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani. Ukisikia mjumbe maanake ni nahitaji, ukisikia mjumbe ni messenger wa shetani. Unaona eh? Sasa ni messenger wa shetani. Sikiza, akishindwa na kazi alikuwa anafanyaje?
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Anasema kuna watu wawili wanamsumbua sana, anaitwa mmoja Himenayo na wa pili anaitwa Iskanda, ambao anawafanyia nini?
ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Hey. Anasema watu akishindwa na watu anapatiana kwa nani?
Kwa Mungu.
Rudia na angalia na macho yako, 1:20 Timotheo. Apatiani kwa Mungu.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Hey. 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 Allah, kumbe yeye anasema watu wakimshinda alikuwa anawapelekea nani?
Shetani.
Ili shetani afundishe wale watu wasifanyeje?
Mumkubali.
Rudia maliza.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Kumbe Paulo anatuambia shetani ni mwalimu wenu.
Kwa sababu wewe ukimshinda Paulo anakupatiana kwa shetani ili shetani akufundishe usimtukane Mungu.
Lakini hapo si Paulo alikuwa mtu wa Mungu tu.
Ndio nataka unieleze hapa, kama ni mtu wa Mungu mbona anapeleka watu kwa shetani badala apeleke watu kwa Mungu?
Na sio maneno yenye alikuwa naye alipewa na Mungu ndiye apelekee ujumbe kwa watu ambao wanastahili kumsikiliza.
Hapana, yeye amesema mimi katika mwiba nimepewa mwiba katika mwili niwe mjumbe wa shetani. Na ndio unaona kazi yake anafanya na shetani. Anaenda kupatiana watu kwa shetani ili shetani awafundishe. Tangu lini shetani akawa mwalimu mzuri akafundisha watu wasimtukane Mungu? Tangu lini? Paulo maneno yake huwezani nayo kwa sababu ni mtu mzito sana katika maneno yake. 3:7 Rumi. Wewe pole, lakini unajua wewe umeingia kule lakini hujui. Kuna siri kubwa mno ambayo kama hii siri huwezi funzwa. Maanake hii ni secret imewekwa 3:7 Rumi.
3:7 kwenye kuandika. Lakini kwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Paulo anasema ikiwa ukweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wa Mungu kwa sababu ya uongo wangu mimi Paulo, mbona nahukumiwa kuwa mwenye?
mbona ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Mbona nahukumiwa kuwa ngali mimi ni mwenye dhambi kwa sababu ya uongo wake? Kwa sababu yeye alikuwa anatumia uongo ndiye akaanzisha Christianity.
Oh, sawa, nimekupata hapo sasa.
Ameanzisha Christianity kwa uongo kwa sababu anajua ukweli wa Mungu utakuja kujulikana. Na alipoanzisha Christianity ndiye akaweka makao makuu, ikatengenezwa ikapelekwa Vatican. Haikupelekwa Israeli kwa sababu wale wa Israeli walikuwa ni watu werefu. 9:14, na afu teremke polepole ndiye asikie namna alivyokuwa anatumia urongo wake kupata watu. Sikiza habari.
9:14
Wakorinto kama sijakosea.
wa kwanza. Na Bwana hivyo vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Wa pili.
Nadhani hapo na nalikuwa kama Myahudi ni 20.
Kwa Wayahudi 20. Muangalia hapa pole pole.
Lakini tuanzie 19 mwalimu wangu.
Anza 19.
Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi.
Asante. Asante.
Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi,
Sikiza, hii ni makosa. Yaani akija kwa Waganda anajifanya yeye ni Muganda. Hiyo ni makosa kujifanya kwa watu kwa kabila ingine kuwa wewe ni wao na wewe si wao. Mungu ametuumba kila mtu kabila yake, lengo na makusudi tujuane. Lakini sio wewe ujifanye ni kabila fulani. Yeye anajifanya kuwa yeye ni Mkisii ndio apate Wakisii. Ni makosa. Malizia.
nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi.
Asante.
Kwa wale walio chini ya sheria, nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mwenyewe si chini ya sheria.
Hey. Hey. Kumbe Paulo anasema yeye hayuko chini ya sheria.
Sawa, nimepata hapo.
Umepata eh? Yeye anasema hayuko chini ya sheria. Na Mungu huwezi kuwa duniani kama hauko chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Wewe utakuwa ni mpinzani. Lazima tukae katika chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Mungu ana sheria zake. Ametuambia tusiabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake. Hiyo ni sheria ya Mungu. Lazima tufuate hiyo sheria, tuwe chini ya sheria ya Mungu. Lakini Paulo anasema yeye hayuko chini ya sheria. Sasa huyu ni kiumbe wa aina gani? Mtu ambaye hayuko chini ya sheria ya Mungu. Huyu ni mtu ambaye anapeleka watu katika ibilisi, kwa sababu lazima uwe katika chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu ndio uweze kutekeleza ibada. Ibada yenyewe ni sheria. Sasa lazima uwe chini ya sheria ya Mungu ndio ufanye ibada. Sasa utafanyaje ibada hadi ya kuwa wewe hauko chini ya sheria? Kwa sababu ibada ni sheria ya Mwenyezi Mungu ametuwekea. Lazima mfanye ibada, ni sheria ya Mungu. Unaona? Nielewa?
Yeah, nakupata hapo.
Sasa weka swali tulisikia ambao uko nalo umekuja nalo kwa leo. Manake saa hii najua umefunguka kidogo, weka swali ndio tukuelewe vizuri. Hiyo nilikuwa nakufungua na kukuonyesha, ingawa huwa mnadanganywa na kuelezwa kuhusiana na Uislamu na uongo mwingi, na kuelezwa ati Uislamu umeanza na umeletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 570 570 AD ndio mnaelezwa. Hii yote ni uongo, kwa sababu Uislamu ulikuwako kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja. Uislamu ulikuwako. Na nipata vizuri eh?
Sawa, niko na swali hapo.
Hebu weka swali tulisikie.
Mbona nyinyi Waislamu huwa mkiona huyu mnyama nguruwe Mbona mnamuogopa sana?
Kwa nini Waislamu wakiona mnyama ambaye ni nguruwe wanamuogopa? Sijaiona Muislamu yote anayeogopa nguruwe. Nguruwe hatumuogopi sisi, tunamuogopa Mwenyezi Mungu, hatuogopi nguruwe. Ila hatuli nyama ya nguruwe. Nyama ya nguruwe ndio hatuli, lakini hatuogopi nguruwe. Nguruwe ni mnyama kama wanyama wengine, lakini sisi Waislamu kitu tumekatazwa ni kula nyama ya nguruwe, hatuli.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini hatuli nyama ya nguruwe? Qur'ani 6:145. Sikiza Mwenyezi Mungu anatuambiaje kuhusiana na huyu mnyama ambaye anaitwa nguruwe. Mbona hatuli nyama ya nguruwe? Swali nzuri sana. Sikiza hoja yenyewe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, yaani niliyoletewa wahai, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga au damu inamwagika au nyama ya nguruwe, kwani hivyo ni uchafu.
Hey. Hey. Asante. Asante. So sisi tumeambiwa Mwenyezi Mungu anamletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamueleza katika vitu vilivyoharamishwa tunaambiwa ni damu, sawa, na mzoga na nyama ya nguruwe. Msile nyama ya nguruwe. Kwa nini msile nyama ya nguruwe? Mungu anamalizia anatuambia hizo ni uchafu. So nyama ya nguruwe ni uchafu, ndio tumekatazwa tule nyama ya nguruwe. So sisi hatuli nyama ya nguruwe kwa sababu ni sheria ya Mwenyezi Mungu ametukataza tusile nyama ya nguruwe, na sisi ni watu ambao tuko chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Je, nyinyi mnakula?
Tutumii. Tutumii.
Oh, so hata wewe haukuli. So unajua Biblia imekataza watu kula nyama ya nguruwe?
Na najua ni hivyo.
11:7 Walawi, tumsaidie kwa wenye labda hajaona. Ndio unaona na si hatuli. Sasa wewe ni Muislamu, ni venye bado hujajitambua kabisa. Ni shahada tu. Tumalize hiyo habari. 11:7. Nguruwe unaambiwa usile, ni uchafu, najis. Sikiza inasemaje 11:7.
Inasema na nguruwe,
Na nguruwe tena inaanza na nguruwe.
kwa sababu yeye anazo kwato,
Kwa sababu huyu nguruwe ana zile hooves katika miguu yake, ana kwato.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Tena nguruwe miguu yake imepasuka kati.
lakini hacheui.
Lakini nguruwe hana kitu inaitwa chewing cud. Nguruwe ni kama binadamu. Binadamu hana chewing cud. So nguruwe pia haina chewing cud.
Yeye ni najisi kwenu,
Yaani huyu nguruwe ni najis kwenu. Ukisikia ni najis ni kitu kichafu kwenu.
musile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Yaani vyenye Qur'ani imesema nguruwe ni uchafu kwenu, msile. Hivyo hivyo ndio Biblia imerudia inakwambia usile nyama ya nguruwe kwa sababu nyama ya nguruwe ni najisi kwenu, wala usiguze mizoga yake. Lakini Wakristo wengine wanafanya ushirikina na nguruwe. Ushirikina maana yake uchawi na nguruwe. Wanachukua mfupa ya nguruwe wanaweka kwa nyumba, wanasema ni kinga ya majini na kinga ya wachawi. Maanake kinga yao ni nguruwe, sio Mungu. Wanachukua mafuta ya nguruwe wanapaka mtoto, wanasema hii mafuta inakinga mtoto na nuks. Maanake kinga yao ni nguruwe, kinga yao sio Mwenyezi Mungu. Hawa wanaingia katika grupu ya washirikina.
Sawa. Napenda nilete swali lingine.
Leta tulisikie injika.
Nasikia nyinyi Waislamu huwa mkitembea baadhi ya maboma za watu huwa hamkuli pale. Ni kwa sababu gani?
Asante sana. Umesikia Waislamu wakitembea katika boma za watu hawakuli pale. Kwanza Muislamu hakuli mpaka akaribishwe, sawa eh? So Muislamu anakula. Kwa mtu asiyekuwa Muislamu unaweza ukala, lakini inategemea unakula namna gani. Kwa mfano mboga unakula, samaki unakula, lakini ikiingia ni nyama sasa. Nyama ndio unaona hatuli, kwa sababu sasa nyama zina sheria zake za kuchinja, sawa eh?
Yes.
Sasa wewe si ni Mkristo?
Yeah.
Sheria gani ambayo mmepewa ya kuchinja mnyama?
Sisi huchinja tu.
Nyinyi huchinja tu, so hamna sheria yote hufuata.
Yeah, sisi huchinja tu. Labda nyinyi mniambie yenu.
22:36 Qur'an, Suratul Hajj, muonyeshe vizuri, kuna sheria ya kuchinja. Sikiza sheria.
Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Na ngamia. Hey. Hey. Asante.
Kwa hao mnayo kheri nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao, wasimamapo safu safu mnawachinja.
Hey.
Tunaambiwa tunapochinja wanyama lazima tutaje jina la Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Ndio unaona hatuli kwa sababu nyinyi hamtaji jina la Mungu. Nyinyi tu mnachukua, mnapiga kama ni shoka, mnapiga kama ni kisu, hakuna kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Sisi tunaambiwa lazima utaratibu ufuatwe na ni sheria ya Mungu, na ukakwambia Waislamu tuko chini ya sheria ya Mungu. Maanake Uislamu maanake ni kunyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu. Sasa sisi lazima tufuate amri ya Mungu. Anasemaje? Tunapochinja tulitaje jina la Mwenyezi Mungu, ndio ule mnyama nyama yake iwe halali. Ndio unaona hatuuli nyama zile.
Sawa, hapa nimeipata.
Ingine imebaki ni gani? Mbona usiwe Muislamu?
Na nyingine niko nayo.
Alete kwanza.
Ile nyingine, ile vyomba za wenye wanatumia kule nyumbani. Nasikia nyinyi Waislamu huwa mkipata sufuria ile imechomwa nyeusi, imekuwa nyeusi, hamuitumii kwa mtu.
Ngoja kwanza, sijakupata vizuri. Sufuria zinazotumika kwa nyumba, tukipata sufuria ambayo imeungua chini hatutumii.
Hamuitumii. Kwa nini? Kwa nini?
Labda ni mtu na usafi wake. Hiyo sijasikia sheria yote inakuja hivyo.
Mimi nilikuwa napata hiyo vitu kule mahali natoka. Waislamu wengi huwa wanafanya hivyo. Lazima yawe kuwa kipya.
Yani sufuria lazima iwe mpya, iwe safi.
Iwe safi.
Maanake Uislamu ni usafi. Alislam nadhifu. Naona Uislamu ni usafi. So katika vyombo vya kupikia lazima ziwe safi, vyombo vya kukulia lazima ziwe safi.
What another.
Ndio hivyo. Yaani kila kitu katika Uislamu ni usafi. So ndio unaona hawatumii vitu vichafu vichafu. Muislamu mwenyewe anatawadha, Muislamu mwenyewe akienda choo anatumia maji. So Muislamu kila wakati ni msafi. So hata vitu anavyovitumia vinahitajika viwe visafi, kwa sababu Uislamu ni usafi.
Sawa.
Ndio hiyo tulikuwa tunasafisha tu.
Mlikuwa mnasafisha tu. Sawa.
Ni usafi, maanake Uislamu ni usafi.
Wacha nilete moja ya mwisho alafu niende basi.
Alete hiyo ya mwisho na mimi moja tu alafu.
Sawa. Mbona nyinyi mtu akikufa, mbona hamumweki kwa sanduku, mnamzika tu uchi wa mnyama?
Asante sana. Kwanza mtu akifa hatumziki uchi wa mnyama. Mtu akifa akiwa Muislamu, kitu ya kwanza anaoshwa, kisha anakafiniwa, anafungwa na sanda, kitambaa nyeupe. Hazikwi akiwa uchi, anafungwa na kitambaa nyeupe ambayo inaitwa sanda, anawekwa kaburini. Sawa eh? Nyinyi Wakristo, mtu akifa munaweka suti, munaweka saa na munaweka hata credit kwa simu. Sasa unashangaa maiti na simu, anaenda kupigia nani simu huko kaburini? Na saa unapatia maiti aende akaangalie saa ngapi huko kaburini lini? Mtu akifa anafaa kuzikwa na sanda, sio sanduku. So nyinyi Wakristo ndio mumetoka nje kabisa ya vitabu, kwa sababu hakuna kitabu kinasema watu wazikwe na sanduku. Vitabu vinasema watu wazikwe na sanda, lakini nyinyi kwa sababu hamtaki kufuata sheria ya Mungu mkaacha hiyo. Angalia Biblia inasemaje, mtu akifa azikwe na nini? 5:5 Matendo ya Mitume, na umuonyeshe kitabu cha Biblia. Nyinyi ndio hamtaki kufuata. Sikiza inasemaje.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Huyu ni Anania, aliposikia maneno hayo akaanguka akafa, akawa maiti.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe, wakamtoa nje wakamzika, sio sanduku. So nyinyi ndio wazushi na sio kupelekwa mochari.
Na sio kupelekwa mochari.
Mochari kwa ile fridge zinataka kuwekelewa vitu kama mboga, kwa sababu mboga zinaharibika, nyanya au iwekwe nyama ya kuliwa, sio miili ya binadamu kuwekwa kwa mochari kwa baridi. Hiyo ni kusumbua maiti bure. Mtu akifariki anafaa aende astiriwe, azikwe, kwa sababu hata ukiweka maiti pale uweke kwa mochari mwaka mzima, hakuna namna ingine, mwisho utakuja kuzika. So the best thing ni ukuje uzike haraka iwezekanavyo. Ndio Uislamu unafundisha hivyo. Lakini nyie Wakristo huwa mna fikira zenu kivyenu, mnachukua sanduku mnaweka. Hakuna mtu yoyote hata katika Biblia aliyezikwa na sanduku, hakuna. Sasa nyinyi mlitoa wapi hiyo suna ya kuzika watu na sanduku na saa na kiatu mpya? Tena hiyo kiatu mnaenda mnapiga rangi vizuri.
Sasa wewe unapiga kiatu kwa maiti rangi.
Lakini si haya ni maumbile ya Mungu tu.
Maumbile Mungu ndo amesema mtu akifa anapigwa na kiatu, na
Si hata sanduku hiyo ni mchanga ya Mungu tu. Iko shida iko wapi?
Hiyo kwanza mnaharibu mazingira.
shida iko kuharibu mazingira, kukatakata miti, tunapata hewa mbaya. Unaona, kutengeneza hiyo masanduku. Na hivi karibuni naona miti itapigwa marufuku kukata, kwa sababu katika global nini ile wanaenda ya kuangalia miti, global warming, wanasema miti lazima ipandwe kwa wingi na iache kukatwa. So kukikatazwa kukatwa miti, mtakuwa mnazika na sanduku ya mabati. Maana sioni namna nyingine mtafanya, kwa sababu serikali zitabani mambo ya kuzika na sanduku, kwa sababu inaharibu mazingira ya kukata miti. Maanake miti inatakana. Saa hii global warming imesemekana kila nchi wapande sijui miti ngapi na waache kukata. So ikikosekana sijui utafanyaje wewe? Na hii ni uzushi mliofanya, kwa sababu katika Biblia hakuna mtu aliyefariki akazikwa na sanduku. Sasa nyinyi mlienda tu mkakaa chini mkalete fikira zenu ambao ni uzushi. Watu wanazikangwa na sanda, kitambaa nyeupe, anaenda anawekwa kwa kaburi, story inakwisha.
Oh, sawa. Alafu ile kaburi yenu mnasukumanga ndani huko, hiyo mnamaanisha mnaficha kabisa.
Sio kuficha kabisa, inaitwa mwana wa ndani. Usigonge maiti direct na mchanga, ndio anawekwa pale kando.
Si hata akiweka kando huko tu still hiyo mchanga itamfinya tu.
Mchanga itafunika hapa, na ndio unaona kama imewekwa chini hivi, inawekelewa kama ni mbao hivi, inawekwa majani, inawekwa mchanga, alafu baadaye akianza kuoza na hii inaoza yote inaenda hivyo.
Sawa, hapo nimekupata basi. Sina swali.
Lakini sio kuweka gharama nyingi namna mnavyoweka nyinyi wa Kristo. Mtu akifa inakuwa ni kama umepata biashara ya kupigia ule mwili mnada. Yaani kila wakati, oh, sijui leta hii, leta hii. Haitakani hivyo. Ni mtu akifa anachukuliwa, anapelekwa makaburini, anazikwa. Very simple.
Sasa wiki inamaanisha nyinyi Waislamu huwa hamsherekei.
Kwani mtu akifa unasherekea? Alaaniwe mwenye kusherekea msiba. Hiyo ni mtu anasherekea msiba.
Kwa nini?
Utasherekeaje msiba wakati wengine wanalia, wewe unasherekea? Kifo ni kitu inagonga watu.
Na mnaweza
Wale watu wa family, wale watu wa ile family wanasikia huzuni, ndugu yao amewaondokea, mama yao amewaondokea. Wewe na wewe unaenda pale kusherekea, hata unafaa upigwe kofi ya uso. Unasherekea watu wengine wanalia. Wewe hujaiona kwa mazishi watu wanalia?
Ah, ni hivyo.
Kulia sio kusherekea, ni huzuni. Dakika moja. Swali yangu moja kwako. Muhammad unamjua?
Nasikia tu simjui.
Unasikia Muhammad kama nani? Umesikiaje kumuhusu? Umesikia nani?
Muhammad.
Muhammad ni nani? Umesikia?
Labda wewe unifunze basi.
Humjui?
Mjui.
Asante sana. Qur'an 48:29 Qur'an. Muhammadu Rasulullah waladhina mahu ashidahu al-kufar ruhamahu bainahu. Sikiza habari baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sawa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Sasa wewe unaingiliaje kwa Muhammad? 25:51 Qur'an.
Sawa. Kwa hiyo swali tuache kidogo. Nikisema hata Mungu sa alikuwa na mtume.
Mungu alikuwa na mitume ametuma. Hawa ni servant of God ambao wamepewa ujumbe watuletee sisi, kwa sababu sio kila mtu alikuwa anapewa ujumbe na Mungu atuletee.
Kama mtume Paulo.
Mtume Paulo hakuna mahali anaitwa mtume wa Mungu ameonana na Mungu, hakuna. Paulo ni mtu aliyedeclare himself as mtume. Hakuna Mungu aliyemtuma. Yeye alikuwa mzushi tu, akazua ndio akaja akafungua dhehebu lake au dini yake. Na kama kuna mahali popote Paulo alitumwa na Mungu utanipatia. Na alitumwa katika nchi gani? Na alitumwa kwa watu wa gani? Utanipatia. 25:51 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji muonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
Na kama tungetaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote. Sawa eh? Sio kama Paulo. Paulo kazi yake ilikuwa 26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikiza kazi yake ilikuwa ni gani? Unajua narudi kule tu kwa Paulo. Paulo kazi yake ilikuwa nzito kaka. 26:9 baba. Teremka polepole amsikize Paulo. Anaitwa Dr. Paulo. Manake yeye ndiye ameleta mambo mengi sana.
Kwa wenye kuandika 26:9.
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Kweli mimi mwenyewe. Kumbe Paulo alikuwa anafanya mambo yanayopingamana na Yesu wa Nazareti. Teremka usikie.
Nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Nilifanya hayo katika Yerusalemu.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Asante.
Na walipouawa nalitoa idhini yangu, na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru,
Teremka. Nikawashurutisha kukufuru, ndio wewe ukakufuru. Wewe ndio ukasema Mungu ana mtoto, hiyo ni kufuru. Wewe ukasema Mungu ni watatu wakati Mungu ni mmoja. Gatonda aliumu, lakini wewe unasema Gatonda ni watatu. Unaona? Sasa wewe umekufuru, umetoka katika imani ya kweli. Mara nyingi nikawashurutisha kukufuru. Malizia.
nikaonea hasira kama mwenye wazimu.
Sasa yeye alikuwa anaonea watu hasira kama mwenye wazimu, anawalazimisha watu wakufuru. Na hiyo hiyo kukufuru kwake hiyo, alipokuwa analazimisha watu kukufuru, alipofika kwa Wayahudi walimgundua. 9:20 kitabu cha Matendo ya Mitume. Alipofika kwa Wayahudi walijua huyu anafundisha watu kukufuru. Maanake Wayahudi walikuwa ni watu wana elimu wengine. Sikiza habari inasemaje?
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Mara akaenda katika misikiti kuhubiri Yesu. Anahubiri nani?
kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na wote walisikia wakashangaa.
Teremka. Angalia, wale Wayahudi walishangaa, wakajua huyu anatudanganya huyu. Maanake yeye Paulo ndiye amekuja na fundisho la kusema Yesu mwana wa Mungu, na leo ndio limeshika duniani, kwa sababu ni fundisho la Paulo likashika duniani. Lakini Wayahudi walipoona huyu anafundisha hii, walimshangaa, kwa sababu Wayahudi wengine ni wasomi, tunawajua, wanajulikana. Baadhi ya Wayahudi ni wasomi, ni venye wengine wanakataa kufuata haki, lakini ni wasomi. So huyu ndiye alikuja kukoroga. Yeye ndiye amekuambia mpaka wewe ukunywe pombe.
Sawa.
Anakuambia ukunywe pombe wakati Mungu anasema pombe haramu, lakini yeye anakuambia pombe sio haramu, ni dawa. Sasa kati yeye na Mungu tunaamini nani?
Tunamwamini Mungu.
Kwa sababu Paulo anadanganya ati pombe ni dawa. Hivyo wewe ukigonjeka malaria,
Hapana, uko sawa. Si pombe nayo, si Mungu naye aliunda pombe yake.
Mungu ndiye ameumba pombe.
Sasa aliunda. Waini ilikuwa ni nini?
Mungu
Waini ilikuwa ni nini?
ati Mungu aliumba pombe. Yaani huyu katika fikra yake anadhani Yesu ni Mungu. Yesu sio Mungu. Yesu ni binadamu.
Yesu ni binadamu.
Maanake nyinyi mna Yesu mwanadamu. Ama una habari tena ni mtu.
Habari, niko na habari.
Uko na habari ni mtu Ni mtu ule.
Niko na habari.
Sasa lakini nabii ana cheo cha unabii na ni Muislamu wenzetu, lakini hakutengeneza pombe.
Ni Muislamu mwenzetu yule.
Hiyo ni uzushi iliyozua kutukana manabii. Najua kitabu cha Biblia kimetukana manabii wote. Yesu kimesema ametengeneza pombe akanywa na ikawa akalewa na hizo pombe. Yaani akawa mlevi huyu Yesu. Kikaenda kikampata Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nabii ambao Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani anasema makana Ibrahimu Yahudia wala Nasarania walakin kana hanifan muslima. Yaani alikuwa ni Muislamu. Alafu anamkosea Nabii Ibrahimu alayhi salamu, anasema huyu Nabii Ibrahimu kalala na mjakazi wake. Yaani Biblia kuwatukana manabii inasema kazini Nabii Ibrahimu alayhi salam. Subhanallah. Ikitoka hapo tena inakimbia inasema Nabii Ruth alayhi salam, nabii wa Mwenyezi Mungu mwenye hadhi yake, Nabii Ruth alayhi salam, wanasema Biblia Ruth ati amezini na watoto wake wawili wasichana kisha akawapachika mimba.
Sawa.
Na wacha hapo, ikaenda kwa Nabii Nuhu alayhi salam, ikasema Nabii Nuhu naye alikunywa pombe akalewa akakaa uchi, watoto wake wakaona uchi wake. Wacha hiyo ijamaliza, ikaenda kwa Nabii Daudi, kwa sababu ni kitabu cha kuwachafua manabii. Ikasema Nabii Daudi amelala na mke wa mwanajeshi na tena akaua huyo mwanajeshi ndio alale na mke wake, akiitwa Uria.
Anasema alichungulia mke wa watu wakioga.
Ati alichungulia mke wa watu akioga. Nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Daudi alayhi salam. Yaani mnachafua manabii, mnawakosea heshima. Qur'ani ndio imekuja kuwasafisha manabii na kuwapa hadhi yao. Kama nabii hawakufanya hiyo uchafu, watu wanawasingizia.
Kuna nabii mwingine naye hapa anaambiwa katembea akiwa nini, ikiwa nje. Unajua kuna vitu vingine hata kusema inakuwa ni aibu. So karibu sana katika Uislamu, sawa eh? Haya. Brother Salim
Mimi wananiita Defcas.
Devicas.
Yes.
Sauti weka juu kidogo ndio tukupate vizuri, ndio hata ukipiga shahada isikike. Mimi Muislamu.
Na mimi ni Mkristo.
Wewe ni yani mgalatia eh?
Eh.
Hebu injika swali tulisikie.
Swali lako ni kuna maswali mawili.
Na uweke ka sauti kidogo ndio nikupate, ndio tuende kwa point, ndio nikiingia katika postmortem tusiache kitu, turarue vizuri, tufanye upasuaji, tushone, tumalize.
Na ili tusisahau kutoa visu ndani ya
Tusahau kutoa visu au pamba tuache huko ndani, hapana. Nataka tukifanya operation tunasafisha kila kitu, ndio unaenda ukiwa kichwa ikiwa fresh.
Mkristo na Muislamu wanaoana?
Mkristo na Muislamu wanaoana. Sasa hapo swali linakuja, hiyo ndoa nani atafanya? Nani atashikanisha?
Sasa kama Mkristo na huyu Muislamu, huyu Mkristo amependa Muislamu na huyu Muislamu amempenda, wanaweza oana?
Ndio nauliza, nani atafunga ndoa?
ni shehe au
Si ndoa ya Ukristo inafungwa na pasta na ndoa ya Waislamu inafungwa na shehe msikitini. Sasa nani atafunga hiyo ndoa?
Ni pastor.
Sasa akifunga pasta, maanake wote ni Wakristo. Itakuwa wote ni Wakristo kwa sababu lazima watachukua zile zinaitwaje zile au yani nini za Ukristo, wataapa kiukristo na nini? Yani kitu impossible baba. Kwa sababu nani ataenda kufunganisha hiyo ndoa aseme sasa imeswihi? Hakuna. Qur'ani 2 muonyeshe.
kuna pahali umemezea mate ni?
Unajua huyu anaenda anaona wale warembo wa Kiislamu, anamezea mate. Lakini usiwe Muislamu juu ya kuoa, hiyo tunakukataza. Wewe kuwa Muislamu kwa ajili ya Allah, kwa sababu ule mke unaweza muoa leo mkakosana. So wewe kwa sababu unamezea mate, usije ukawa Muislamu kwa ajili ya kuoa, hiyo nayo haitaswihi. Wewe kuwa Muislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu leo unaweza oa dada, kesho mkaachana. Lakini wewe kuwa Muislamu kwa ajili umempenda Mwenyezi Mungu na umejua Uislamu. Sikiza habari nasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini.
Wala msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini.
Na mjakasi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni.
Asante.
Wala msiwaoze wanaume washirikina hata wanawake wa Kiislamu mpaka waamini.
Imekatazwa. Hakuna.
Haya, swali la pili ni hili.
Injika swali la pili.
Wanasema eti Yesu ni mwana wa Mungu.
Wanasema eti Yesu ni mwana wa Mungu. Hawa wanaosema eti Yesu mwana wa Mungu kina nani?
Si ni watu tu wananchi wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na huyu Yesu alizaliwa na Maria. Ama angekuwa mwana wa Mungu si angetoka mbinguni anguke kutoka juu, lakini sisi tukienda kuangalia alizaliwa kama watoto wengine wanazaliwa. Yeye ni mwana wa Mungu.
Mungu hana mtoto. Mungu ni lam yalid wala yulad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu ni muumbaji, hana watoto. Ukiona Mungu mwenye watoto ni ule Mungu unasikia anapatikana hapa sehemu zingine hapa, anaitwa sijui Jehovah Wanyonyi, sijui mwingine anajiita nani. Hao ndio waungu ambao wako na mtoto, ambao ni miungu feki, sio wa kweli. Lakini Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hazai wala hakuzaliwa. Yeye anaumba kila kitu, ni kiumbe chake. Mbingu ni kiumbe chake, ardhi ni kiumbe chake, na vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi vyote ni viumbe vyake, si watoto wake. Mungu hana watoto, ana viumbe.
Hata Yesu na Mariamu wote ni viumbe vyake.
Kabisa. Hata Mariamu kiumbe cha Mungu, Yesu kiumbe cha Mungu, kila kitu kiumbe cha Mungu. 68, 66, 8 Isaya baba. Nataka umuonyeshe kidogo, sije akasema sema hapa labda tuwapiga vitu vyetu.
68.
68, 66 Isaya 66 kama sijakosea Isaya. Imefika
Nimefika mwalimu wangu.
8. Andiko za zamani, sijui kama imenitoka. 66:8 Isaya.
Acha tuangalie.
Angalia.
Ni nani aliyesikia neno kama hili?
Ni nani aliona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Asante.
Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake.
Asante.
Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa?
Isaya. Basi imenitoka. Yeremia. Yeremia imefika kweli? Imenitoka.
Au ni hapa ni nini? Tuendelee.
Hebu endelea kidogo.
Je, mimi nilete wana wa karibu na kuzaliwa? Nisizalishe? Asema Bwana, mimi nizalishaye. Je, nilifunge tumbo? Asema Bwana Mungu wako. Mpaka 10.
Imenitoka. Mungu anasema mimi tunafinyanza, yani ni kazi ya udongo wa mikono yake. Limenitoka kidogo tu, litaingia, usiwe na wasiwasi. Litaingia tu, limetoka kidogo. So sisi zote ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, si watoto wake. Qur'ani 6:101 ndio linarudi hivyo, likirudi litakuja.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi. Ila mkinikaje awe na mwana hali hana mke? Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kabisa.
Yaani Mwenyezi Mungu ndiye ameumba kila kitu, sio baadhi ya vitu amevizaa, hapana. Kila kitu ni Mungu ameumba, sio baadhi ya hizo vitu amezaa, hapana. Kila kitu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Haya ndio nilikuwa na haya machache.
Asante sana. Mbona usiwe Muislamu? Obstacle kubwa yako ya kuwa Muislamu nini? Nini kinachokuzuia, kinakuvuta usiwe Muislamu? Au ni ibilisi tu anakuchochea usiwe Muislamu? Nini kinachokuzuia?
Hakuna kitu, lakini ni ile tu sisikii kwenda kanisa, sisikii kwenda popote.
Yaani unabaki katikati.
Hakuna mahali.
Basi muombe Mwenyezi Mungu sana akuongoze uwe Muislamu. Haya, tulia tu usiwe na Salim Gerson, niliacha ukiwa karibu sana kusilimu.
Gershon. Mi nimekuja kwa mlango, lakini nilikuwa nataka niulize tu swali moja.
Oh, ulisilimu?
Hiyo
Kabla ya kusilimu uulize swali moja.
kabla ya kusilimu.
Uliza.
Ningeuliza huyu Mungu alisema aliumba, na kulingana na ile kitabu yenye ilisema Mungu alikuwa ametulia, roho wa Mungu alikuwa ametulia pale juu wa maji, ndio akasema kuwepo na kukawepo. Sasa hii maji like hii maji, roho wa Mungu alikuwa ametulia pale juu ya maji, ama roho wa Mungu aliumba maji? Hebu nieleze, sielewi hapo.
Unajua hizi ni katika story ambazo zinawekwa katika Biblia kisha ambazo ziko na doubt nyingi sana. Kwa sababu inaonekana maji yalimtangulia Mungu katika Biblia, lakini pole sana, katika Uislamu Mwenyezi Mungu ndiye ameumba kila kitu. Kila kitu, maji ndio ameumba, kila kitu ndio ameumba. Kisha alipomaliza sasa ndio akatulia katika arshi yake, makao yake. Suratul Rad 13 anza 1 baba, ndio apate vitu huyu kaka. Yaani katika Biblia, story ya Biblia itakufika mahali ikugonge kichwa. Maana inasema tu roho ilikuwa inatulia katika maji. Sasa haya maji nani kayaumba? Biblia haijakueleza kuwa Mungu kaumba maji. Lakini katika Uislamu Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu. Kila kitu ambacho unakiona ukioni, zote zimeumbwa na Mungu. Sikiza habari.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim Ra. Hizi ni aya za hiki kitabu kilichokusanya kila kinachohitajiwa na yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako ndiyo haki, lakini watu wengi hawaamini.
Asante. Asante. Teremka.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziinua mbingu bila nguzo munazoziona hivi, kisha akatawala juu ya arshi yake, na akaliitiisha kwenu jua na mwezi, akavifanya vitii, kila kimoja kinaendelea mpaka muda uliowekwa.
Unasikia, Mwenyezi Mungu ndo ameumba mbingu na ardhi, akaumba jua, akaumba kila kitu kinamtiisha kwake Mwenyezi Mungu, kisha akanini katika arshi yake. Sio kwenda kukaa ati juu ya maji ati sijui roho inatembea kwa maji, hapana. Hiyo ni stori za Biblia. Na stori za Biblia nakwambia ziko sometimes hatuingiangi sana kwa sababu ni nzito.
Uwezani nazo. Sio za Biblia. Kaka
Sasa hapo ilinichanganya ama iliandikwa sasa iko sasa mwenye aliandika hiyo hapo
kakosea. Kakosea.
Prophet.
Prophet gani kaandika Mwanzo?
Hiyo si
Hakuna prophet aliandika Mwanzo. Ni Biblia Mwanzo ndio inasema Roho wa Mungu akatulia katika maji. Tena hiyo Mwanzo yenyewe kuandikwa kwake iko na taswishi. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo 1:1 sikiza. Kina taswishi nyingi. Mwandishi mwenyewe labda alikuwako wakawa anashuhudia haya. Sikiza inasemaje?
Sasa ni mwanzo, lakini hatukuambiwa ni mwanzo wa nini.
1:1, hebu msomee.
Mwanzo wa nini? Hapo mwanzo, kitabu cha kwanza au tuanzie juu mwalimu.
Hey. Moja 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 tu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Hey.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Hey. Unasikia sasa, huyu mwandishi anasema roho ya Mungu ikatulia katika vilindi vya maji. Sasa yeye alikuwa wapi akaona roho ya Mungu inatulia? Tena tunaambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na ardhi, nayo ilikuwa ukia na nini? Yaani anakupigia ni story anakupigia, na hakuambii kuwa amepata ufunuo kwa nani na yeye ni nani haswa huyu anayeandika. Kwanza huyu anayeandika kitabu cha Mwanzo ni nani?
na hiyo hata hiyo
Kwa sababu ukisema ukiwa, maana yake ni hakuna kitu kingine. Kwa hivyo kitu ambacho kinachotangulia ni mbingu hii ambayo inaumbwa na ardhi ambayo zinaumbwa. Ukiwa na utupu, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo haya maji yalikuwa
Kuna kitu yote alikuwa wapi hayo maji?
sasa ndio maana nikauliza nipate ufunuo na hiyo
Ndio nikakwambia hivi kakosea, walioandika wamekosea.
giza tena, hiyo giza inasemekana sijui ilikuwa juu ya maji, sijui sasa kulikuwa na giza juu ya maji.
Ndio nikakwambia kakosea, sio kupenda kwao. Waandishi wa Biblia kuna vitu wameandika, lakini kidogo hata mbele ya watoto huwezi soma. Ndio utakwambia kuna vitu walikosea. Kama hii moja tunasomanga, lakini tunafunga tu macho, hata watoto wakiona video wasione vibaya. 21 23 kitabu cha Isaia. Hebu msomee usikie.
keep away from children.
Unaambiwa keep away from children. It can harm your children. Kwa nini 23 kitabu cha Mwanzo cha Isaya? Wewe unajua vitu vingine hatusomi hapa. Kwa sababu tuna, hebu sikia hiyo 23.
23 mwalimu wangu. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi,
Naye akafanya hivyo akaenda uchi, Biblia inasema.
miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atachukua wazee hawana viatu, matako yao wazi. Tuendelee
Kaka, unajua sasa tuendelee ama niache? Unajua sasa, unajua kuna watoto wanaangalia hizi vitu. Unaona eh? Sasa unajua kuna vitu hapa kusoma. Ndio nakwambia keep away from your children.
Sasa hiyo
Unajua sasa usinila. Unajua sijaandika. Unajua ndio nikakwambia kuna vitu ambavyo hatuwezi soma mbele ya watoto. Sasa wewe niambie uko na watoto na bibi yako hapo na mama yako mzazi yako hapo, alafu umechukua tena unasoma Biblia, ukasoma hii. Na mama yako hapo aliyokuzaa, babako yako hapo, na watoto wako na bibi yako ako hapo. Alafu ukasoma mbele yao, ati ukasema anatembea nini uchi. Unajua hata vitu vingine hitajiki hivi hivi. Unajua sio mimi nimeandika, ni Isaya. Ndio nikakwambia keep away from children. Hatusomangi vitu vingine hapa kwa Biblia. So walikosea. Ndio nikakwambia hata wenye kuandika huku walikosea kosea. Huwezi andika maneno kama haya ya Mungu. Unanielewa?
sasa nikiuliza swali lingine ya mwisho,
Injika hiyo ya mwisho tulisikie.
kuna siku nilikuja kuomba Mungu,
Wewe ulikuja kuomba Mungu.
nilipiga tu magoti nikaomba.
Sasa
Sasa nilikuwa nataka kuenda ile wanaita disco matanga.
Disco Matanga.
Nikaomba tu anitembeze vizuri, nifike vizuri na nirudi vizuri, na pia nisipate kitu yoyote isinifanyikie mbaya. Sasa penye nilirudi nikapata nyumba yangu imebaki zero, like kila kitu imeibiwa. Sasa between this mimi na Mungu sijui yani, ama shetani ama kuna mwenye, hebu nieleze hapo, mi ndo ni wrong ama shetani ndiye ali wrong ama nieleze juu nilimuomba huyo Mungu nikitaka anisaidie.
ni wewe.
Sasa kurudi kapata nyumba imebaki free.
Wewe ndio ulikosea kwa sababu haujui namna ya kumuomba Mungu.
Ulienda kupiga magoti.
Ulienda kupiga magoti. Na ibada ya kupiga magoti tatizo. Ibada ya kupiga magoti si ya kuabudu. Ibada ya kuabudu kuna design tunaambiwa tufanye ibada. Sasa wewe ulipiga magoti ukaenda shortcut na unaona mambo yako hayakufaulu.
Sasa huyo mwizi aliniibia huyo, sasa yeye ako right ama ndio alitumwa hiyo nguvu ya kuiba alipata? Hebu
Sasa wewe na maswali yako mengine. Mwizi kakosea na wewe mwenyewe ukakosea katika maombi, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Dua haifanywi namna hivyo. Tunaambiwa kinga ya muumini ni dua, lakini dua kuna namna inayotekelezwa dua. Nanipata vizuri eh? Sio katika design uliofanya. Na ndio unaona Uislamu kuna funzo dua, dua ya kuingia chooni, dua ya kufanya hivi, dua ya safari, dua ya hivi, kwa sababu silaha ya muumini ni dua. Unaona? Lakini dua ulioifanya umeifanya vibaya, kisha wewe haujakuwa Muislamu. Sasa ungekuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu atakukubalia dua zako, kwa sababu kwanza umenyenyekea kwa amri ya Mungu na unafuata sheria ya Mwenyezi Mungu ndio ufanye dua. So mwizi mwenyewe kafanya makosa, sawa? Alafu wewe ukapiga migoti, ndio una nini? Sikiza mambo ya kupiga magoti.
Oh, inasema alipokwisha kunena haya
19
20:36.
ni 20:36. Sikiza.
Alipokwisha kunena haya akapiga magoti,
Alipokwisha kunena haya akapiga magoti, na wewe ulipiga magoti.
akaomba pamoja nao wote, wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu.
Unaona, so hii ibada ya kupiga magoti ilikuwa ni ya kubusiana, yaani wanaume wanambusu mwanaume mwenzao, matatizo. Sasa wewe ndio ulikosea. Sasa wewe ungekuwa Muislamu, tungekupeleka pale madrasa ufunzwe namna ya kufanya dua. Maana madrasa free, uwe unafanya dua, ukiondoka nyumbani unafanya dua, ukirudi unafanya dua. Pale vizuri eh? Ndio uwe katika njia iliyonyooka. Alafu hii disco matanga ndio imeharibu hapa sehemu hii ya Western sana. Kwa sababu nyinyi mnapenda hii, ngoja hii disco matanga.
na Western,
Wewe unaenda disco kwa mtu aliyokufa.
sio Western, sikuwa Western.
Ulikuwa hapa mimi najua, lakini nyinyi ndio huwa mnaweka hii kitu inaitwa disco matanga, si ni kweli?
Sasa
Ndio nauliza, si nyie ndio watu wengi huwa mnapenda hiyo kitu inaitwa disco matanga?
kitambo nikiwa mdogo, sio sasa.
Oh, saa hii uendangi. Lakini kuna wengine pia wanaenda disco matanga. Ni makosa kwenda kucheza, kufurahia wakati mwingine amefariki, ni makosa. Mnafaa kuomboleza na mwenye alikufa, nyinyi mnafurahia. Kitu ya disco matanga sio nzuri, na wewe ni vizuri umesema umeachana nayo, na wale ambao hawajaachana nayo ni vizuri unawahusia. Sio vizuri mtu akifariki nyinyi mnaenda kucheza na kufurahia, ni kama mnaomba Mungu auwe mwingine ndio muende mkafurahie. Kwa sababu ni disco matanga, unaenda unakula ugali pale, ulipi, unaondoka unaenda nyumbani. So wewe unafurahia wakati mtu amekufa ndio uweze kupata mlo pale. Hiyo ni makosa kaka, eh. Muombe Mwenyezi Mungu maghfira. Yaani unamuomba msamaha na uwe Muislamu. So tunakualika kuwa Muislamu, sawa eh? So karibu sana. Wewe sikutaamua, karibu sana. Hii kitu ya disco matanga ni kama unafurahia mwenzako wakati anapatwa na msiba, wewe ndio unaenda kucheza pale. Badala uende kuomboleza, wewe unaenda kucheza. Wacheni mambo ya disco matanga bana. Wewe unasikia, wewe unaendanga disco matanga? Usiende. Mtu akifa inafaa unaomboleza, sio mambo ya kufanya disco. Disco ni si ile kucheza, yani una furaha. Wewe mtu akifa una furaha aina gani? Wanakuita nani?
Joy.
Joel. Oh, asante. Muislamu Kristo.
Mkristo.
Injika swali tulisikie.
Qurani 23:12-14.
23 12 14. Kumbe mtu ana vitu huyu. Wacha tulisikie. Qur'an. Mashaallah, 23 12 13 14. Teremka katika hizo nyanja. Ainjike swali.
23 13 hadi 14.
Asante. Kisa ya mwanadamu kuumbwa na jua hiyo sasa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Kisha tukamuumba kwa tone la manii, yaani mbegu za uzazi,
Asante. Amesema tuanze 10 na ngapi?
Ni hiyo tu.
Haya.
yaani mbegu ya uzazi lililowekwa katika makao yaliyohifadhika.
Asante. Asante.
Kisha tukalifanya tone hilo kuwa pande la damu, na tukalifanya pande la damu hilo kuwa pande la nyama. Kisha Tukalifanya pande la nyama hilo kuwa mifupa, na mifupa tukaivika nyama, kisha tukamfanya kiumbe kingine. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa uumbaji.
15:26.
15:26. Qur'ani. Habari za uumbaji. 15:26.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante baba.
Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogonga gongwa, unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
Asante. Asante. Asante.
Haya, Qurani 32:7-8.
32:7-8. Swali yake nisaipata kitambo sana.
32.
32
7 na
7 na 8.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, ambaye ametengeneza umbo la kila kitu na akaanzisha umbo la mwanadamu kwa udongo, na kisha akakifanya kizazi chake kuwa mchunjo wa maji yaliyo madhalilifu.
Asante.
Sasa swali, Qurani najichanganya ama vipi? Ama walioandika Qurani wanazungumzia Mungu kwamba akaumba kwa tone la maini, mara kwa tone la maji, mara kwa mdogo. Mungu aliumba kwa kutumia njia gani? Qurani uongo ama vipi?
Qur'ani iko right. Kila kitu iko right. Aya ya kwanza uliotoa, Mwenyezi Mungu amewaumba wanadamu kutokana na tone la manii. Yaani tone la manii ni ile sperm ambayo wewe ukilala na mke wako inatoka, ndio mwanadamu anaumbwa huu mwanadamu kutokana na hiyo. Na akisema mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo ni right. Kwa nini? Nabii Adam alayhi salam aliumbwa kutokana na udongo, hakuumbwa kutokana na tone la manii. Walioumbwa kutokana na tone la manii ni mimi na wewe. Aliyeumbwa kutokana na udongo ni Nabii Adam, ndio ameumbwa kutokana na udongo direct. Lakini sisi ni wana wa Adam, tumetokana na Adam, hatujaumbwa direct kutokana na ile udongo, tumetokana na manii. So iko right kabisa
Qurani imesema Mungu akaumba.
kabisa
Sawa sawa. Mungu akaumba.
kabisa.
Mara ya kwanza akaumba na tone la maini.
La manii sio mara ya kwanza, sio maini ni manii, manii.
Hiyo sasa sawa sawa. La manii sawa. Pili ikasema Mungu akaumba. Mbona isiseme kuna njia Mungu ambayo imeumba kwa kutumia sperms, kwa kusaliwa? Mbona ikasema akaumba kwa hii, akaumba kwa hii?
Kabisa, kwa sababu mtoto akiwa kwa tumbo la mamake anayeumba ni Mungu. So Mungu ako right. Wakati wewe unapolala na mwanamke, inapotoka ile mbegu, anayeichanganya ile mbegu yako na ya mwanamke ni Mungu. So anayeumba pale ni Mungu. Anayemvisha ule mwanamke nyama ni Mungu. Anayemletea roho ndio ule mwanadamu awe kiumbe chenye uhai ni Mungu. So Mungu anaumba kwa tumbo, Mungu aliumba nje ya tumbo, Mungu ndiye anaumba. Lakini hii ni marha, yani inaumbwa kwa wakati mmoja baada ya mwingine. So yote iko sawa.
Unajua nini hiyo story yote hiyo yenye naongea ni kujitetea. Qurani ina makosa.
Huyu mimi sijamuelewa.
Mwalimu na maumbile aina mbili yameelezwa katika hizi aya.
Sijamuelewa.
Sawa sawa.
Katika hizi aya.
Kwani nimemuelezaje?
Aya ya kwanza mwalimu amesema ya kwamba mwanadamu wa Adam wa kwanza aliumbwa kwa udongo.
Ngoja, ngoja. Tunaongea na mwalimu kwanza. Tunaongea na mwalimu kwanza.
Wao ni maumbile ya kwanza. Maumbile ya pili ni wewe uliozaliwa, ndio akaelezea stages hizo kutoka kwenye tone la manii kwenda kwenye pande la damu, kwenda kwenye nyama, mifupa na kadhalika, vile mtoto anavyokuwa tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo ndio mwalimu amesema.
Hebu nielezee katika Ukristo Mungu aliumba namna gani? Kwa sababu katika Uislamu iko sawa. Mwenyezi Mungu ameumba kutokana na udongo, na nimekueleza aliyeumbwa kutokana na udongo direct ni Nabii Adam alayhi salam, ndiye akapulisiwa kitu inaitwa roho, akawa binadamu akaamka.
2:7 Biblia.
Oh, hebu tueleze basi.
Kitabu gani?
2:7.
Maanake sasa kumuelewa Mwanzo 2:7. Hebu tueleze vyenye Biblia inaumba.
Alafu tena nakohoa kwake plani plani hapo nachomoa haya.
Nakohoa hiyo ni hali ya maisha.
2:7. 2:7 inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, Akampulizia pumzi.
Tulia, tulia.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ardhi mavumbi, mavumbi inaweza tengeneza mavumbi, unajua si udongo, ni vumbi.
Clay.
Clay si mavumbi. My friend, nimeenda shule kidogo.
Hiyo ni dust. Tunazungumzia mambo.
Vumbi ni dust. Hapa kuna watu wamesoma. Vumbi sio clay, vumbi ni dust. Yaani ile vumbi sahi, reli ikipita kuna ile vumbi inakuja.
Wewe uelewi.
Ai, sasa gojeni, gojeni, mimi nataka tuelewane hapa vizuri.
Ngoja.
2:7 rudia. Unajua huyu asije akatunini kitu ingine, kwa sababu hapa watu wamesoma. Vumbi ni tofauti na mchanga na ni tofauti na matope, kwa sababu vumbi ni ile ambayo inatokea juu. Ndio unaona mtu anafanya hivi vumbi ipite, labda kimepita kitu vumbi ikaja. Sikiza inasemaje 2:7?
Sasa unajaribu kujichanganya wewe mwenyewe.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Hey. Sikiza, Bwana Mungu katika Biblia inasema ameumba kwa vumbi. Vumbi ni hii. Vumbi ukifanya hivi, hii ndio inatoka, ndio inaitangwa vumbi. Kama ulienda class.
Mavumbi
Mavumbi ndio hii inatoka ya ardhi.
ya nini?
Kwa sababu angalia hii kitu nimechukua ardhi nikafanya hivi, inatoka vumbi. Hiyo ndio vumbi. Kuna tofauti ya vumbi na clay, matope. Hivi wewe mwalimu wako wa shule pia alikuwa na matatizo?
Ngoja swali.
Katika Qur'ani iko tofauti. Mungu ameumba kwa udongo.
Sasa swali. Matope ni kitu gani?
Matope yako yameshikana, mavumbi haijashikana.
Na nini?
Hivi mwalimu wa huyu wa shule alikuwa na tatizo. Vumbi haijashikana, matope yameshikana. Matope unaweza ukayafinyanza, lakini vumbi huwezi ukaifinyanza.
Ni nyepesi sana.
Vumbi ni nyepesi, ama watu hawajaelewa vumbi. Vumbi huwezi finya hivi.
So unakataa Mungu hakuumba na kwa mavumbi ya ardhi.
Ndio nikauliza, unajua wewe ndio umesema karibia bila unanitolea. Sasa nikawa na question,
Unakataa Mungu hakuumba na mavumbi ya ardhi, udongo Mungu akatumia udongo.
ndio nashanga, sio udongo, sio udongo. Katika Biblia haijasema udongo, imesema mavumbi. Mavumbi na udongo ni vitu mbili tofauti.
Tufanye hivi hapo siku ya kesho.
Sio siku ya kesho.
Si ungoje natoa hoja zangu, mbona?
Ndio nikakwambia hivi, Biblia
Ni yenyu ni kuongea sana ili muonekane kana na kitu ya maana mnatoa. Qur'ani yenyewe ikajipinga, hiyo hauwezi kukanusha. Sasa swali.
Goja kidogo, goja kidogo.
Swali lakini kwa sababu ya muda.
Unajua kaka, kabla hujauliza swali ya pili, muda iko.
Na mmekaa mseme ati mnaenda kuswali.
Kwa kabla hujauliza, hakuna shida. Hakuna, wacha pressure kwanza. Pressure hebu iweke chini. Kwanza aya ulioanza katika Qur'ani, ulianza kimakosa na nikavumilia ikasomwa tukaendelea, ndio ukatoa aya nyingine mbadala, ulitoa 23:13, lakini hiyo 23 katika maumbile haijaanza hiyo 13, anza hiyo 23, rudi 23, anza 11, asikie kilichoanza sio manii, kilichoanza ni nini? Hey! Ndio ukakimbia 15:26. Tangu usome hizo aya, mimi najua swali lako. Sikiza habari inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 12.
Anza 12.
Na kwa yakini tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi.
Na kwa yakini sikiza, inaanza tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi. Teremka pole pole.
Swali hapo.
Tulia wewe, tulia.
Ngoja.
Si mimi nimeitoa ndio nikufunze sasa. Unajua wewe unadandia Qur'ani, kwanza hujaingia madarasa ukaisoma. Sawa eh? Tulia, ndio nataka nikuonyeshe. Wewe ulianza nusu, nini nakumalizia. Anza 12, teremka sasa.
Oh, jamaa anakuvuruga. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, kisha tukamuumba kwa tone la manii.
Sikiza, tulimuumba mwanadamu kutokana na udongo ulio safi. Alafu Mungu anaendelea anasema, kisha tukamuumba kutokana na tone la manii. Anayesemekana kisha ni mwanadamu sasa wa pili aliyezaliwa na huyu wa kwanza. Ndio sasa anakuja mimi na wewe tumetokana na manii. Manii kwa kizungu ndio inaitwa sperms. Kwa sababu wewe haukwenda ati mamako akachukua nini ukafinyanzwa hivi akapatiwa ukiwa hivyo. Hapana, kuna process iliyotumika. Walikuwa katika raha, ikatoka manii ndio ikaja ikawa binadamu. Ni maumbile ya Mungu, anaumba anavyotaka. Lakini Adam hakuna mtu aliyepata starehe, hapana. Ilitolewa matope ikafinyanzwa ikawa mwanadamu. Sasa tukatoka katika ile lineage. 55:14 Qur'an.
Wewe
Ngoja hiyo kwanza tumalizane na hiyo sasa. Usikimbie sana. Hiyo Qur'ani imesema na tulimuumba mwanadamu.
Ndiyo.
Sasa swali, Mungu alimuumba akiwa na nani?
Mungu kutumia tulimuumba, hii inaitwa majestic plural.
Oh, ndio hiyo.
Yaani Mungu anatumia wingi wa kujitukuza, wala hatuna shida nayo. Mwenyezi Mungu ni mmoja, anapozungumza anazungumza katika wingi wa kujitukuza. Na hili neno la kujitukuza huwa linatumika na wanadamu wengine wanalitumia na wewe hujaijua. Kwa mfano, ukiona duka mtu ametengeneza duka yake, huwa anaandika hapo tunachaji simu, si ndio inaandikangwa?
Sijaona yenye imeandikwa hivyo, pengine uniambie.
Au labda huna simu
Ama una simu?
Mimi naweka kwa nyumba.
Wakati wanaandika wanaandikanga tunachaji simu, haandikangi ninachaji simu, hapana, anaandikanga tunachaji simu, na ukienda utapata ni huyo mtu mwenye duka peke yake ndio yuko pale.
Hiyo
So alitumia wingi wakati ni yeye peke yake, duka ni ya kwake na ni yeye yuko pale, lakini anaandika tunauza unga.
yenye mstari imeandikwa.
Ukienda pale ni yeye yuko pale, wanauza wakiwa na nani? Tunauza mchele, lakini ukienda ni yeye peke yake anauza
Ngoja
na hana mke.
na hana mke hata.
ngoja kwanza nitoa andiko.
So Mungu anatumia wingi wa kujitukuza. Na katika implemento ndio nataka nikumalizie, tunaelezwa kwa nini Mungu atumie wingi badala ya kusema nifanye, anasema tufanye.
Ngoja
Piga Biblia 1:26 implemento.
Inasema kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema lifanye?
Hey, hey, asante.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Hey. Aha.
Kuna maana mbili za kuelezea neno hilo.
Aha.
Wataalamu wengine huelezea neno hilo ya kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Hey. Hey. Asante.
Maelezo ya namna pili yasema kwamba usemi huo ni usemi wa wingi wa fumbo, wataka kutuonesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mwenyezi Mungu.
Hey. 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 Aha. Hey. Aha. Hey. Sio kwamba ati Mungu ni wawili, hapana. Inataka kutuonyesha cheo cha Mungu na utajiri wake Mwenyezi Mungu, ndiye anatumia wingi badala ya kutumia umoja.
sawa, ngoja.
So, na kujibu.
Usiongee sana sababu ya muda.
Unajua kaka, wewe lazima tukujibu ingie kwa akili vizuri,
Nataka
Wewe ni kaka mzuri.
ili kesho uje uwe Muislamu polepole.
usiongee sana. Mungu kusema na tumfanye kwa mtu wa mafumbi, hakukosea. Tuko sawa?
Nani amesema amekosea?
Hakukosea Mungu. Na Mungu aweze akachanganya akuje kusema ati tumfanye ili hali yeye mwenyewe ako peke yake. Sasa nitakutolea jibu katika Biblia.
Umekula nini tena mdogo wangu?
Ngoja. Na kutolea jibu katika Biblia ni kuonyesha nani huyu ambaye Mungu alimwambia tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Hebu goja ututolee.
Ni sawa sawa? Ama ni nani ambaye ngoja.
So goja kidogo kabla hujatupeleka mbali. Maana yake unamaanisha Mungu akisema tufanye, oh, walikuwa wengi.
Hakuwa peke yake. Walikuwa wengi. Hakuwa peke yake.
Walikuwa na nani na nani?
Si tulisema Biblia tuambie.
Tupatie walikuwa na nani?
Wakolosai 1:15.
Wakolosai 1:15 walikuwa nani na nani?
Wakolosai
Sasa hiyo ni kujitaka mnajitanga.
1:15. Tunataka utueleze walikuwa na nani.
1:15 nasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Oh, naye ni mfano wa Mungu asionekana, msaliwa wa kwanza wa viumbe vyote ambaye ni Kristo ndiye msaliwa wa kwanza.
Imesema hivi.
Ngoja, mimi sijakuelewa.
Na wakati Mungu, ngoja mwanzo
Angalia sijakuelewa. So unataka goja, unataka kutuambia Mungu waliumba pamoja wakiwa na Yesu, wakiwa wawili.
Nazungumzia nini hapa?
nifungulie nini?
Kabla tuyafungua mengi, mbona usitueleze direct?
Sababu tumesema hukuelewa, nataka nikueleze uelewe. Na
Ndio nauliza ina humble way. Je, Mungu aliumba wakiwa na Yesu au waliumba wakiwa na nani?
aliumba akiwa na Yesu.
Oh, so Mungu aliumba goja kidogo.
Mwanzo 1:26.
So Mungu aliumba wakiwa wawili, si ndio?
Mungu na mwanawe wawili wakaumba huu ulimwengu.
So wakiwa wawili ndio wakaumba. Asante. 1:26 aliyotoa. Mbona kaka ako vizuri?
Kitabu gani?
1:26 amesema Mwanzo.
Mwanzo.
Ndio tumalizane naye. Huyu nimeona mapito yake mazuri tu.
Ana mapito mazuri.
1:26. Amesema Yesu Mungu ameumba wakiwa wawili. Sikiza.
Na usisahau na hiyo andiko iko
1:26.
Usikonde, usikonde. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini.
Asante.
Ngoja sasa. Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura ye.
Sura yetu.
Na tukasoma Wakolosai ni ya kwanza 15 akasema yeye ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo ambaye alikuwa anazungumza na Mungu ambaye kuna mfano wake ni mwanawe.
Asante. So Mungu katika Biblia wameumba wakiwa wawili, si ni kweli?
Ni Mungu na mwanawe
Asante, wakiwa wawili ndio Hiyo 1:26 enda 27.
wameumba.
Mungu akaumba.
Mungu Rudia, Mungu wakaumba au akaumba? Pole pole. Alafu huyu alipitia shule kama hakula karo. 27 hapo hapo.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba au akaumba?
Sikia. Mungu akaumba kwa mfano wake.
Asante. So ngoja.
Pia kueleza ushike, wewe ndo ushiki. Biblia uelewi, mimi ndo naelewa Biblia. Anaposema Mungu akaumba, Mungu alitumia amri akamwambia mwanawe afanye kwa amri ya Mungu Baba na mwana ndiye alikuwa anafanya.
So
Imesema hivi.
Ngoja nitakutolea andiko.
goja kidogo. Hiyo andiko utatoa, ndio nataka tuelewe kama ni sisi labda hatujui Kiswahili. 1:27.
Mungu akaumba, Mungu akaumba, Mungu akaumba.
Angalia, inatuambia Mungu akaumba. Wewe unatuambia Mungu akatoa amri. Kati ya wewe na mwandishi wa Mwanzo, nani mkweli nani muongo?
Sikia na nini kuelezee. Biblia inaposema Mungu akaumba, Mungu aliamrisha mwanawe.
Hapa imesema ameamurisha ama imesema akaumba?
Nipeleke John chapter 1.
Kabla tujaenda ndio nauliza ili tujue, kumbe huu Mwanzo ni urongo mtupu. Ngoja kidogo.
Hapo kwanza umesema, sikia. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa hiyo ni iko katika hali ya wingi. Mungu
Ilipofika wakati wa kitendo,
si bado anafanya.
nani anafanya?
Yesu Kristo ndiye alikuwa anaumba.
Oh, so Mungu
Mungu alitumia mwanawe kuumba.
So aliyeumba ni mwana ama ni Mungu?
Ni Mungu kupitia mwanawe.
44:24 Isaya, tumalizane na huyu. Huyu karo kala ya shule.
Wewe afadhali mzazi wako angenunua kiwanja.
Siwezi kutolea andiko kwanza.
Afadhali utatoa tu, bora shida hakuna.
Angejenga plot.
44:24 Isaya. Tumalizane na hiyo, tuulize Mungu kama anasaidiwa na yote kuumba.
Hiyo karo mzazi wako angenunua.
Tuulize Mungu kama anasaidiwa na yote kuumba. Mungu akisema anasaidiwa, tutaona. 44:24 Isaya.
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako
yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi:
anasemaje yeye aliyetuumba tumboni?
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Kumbe Mungu anatuambia anafanya kila kitu peke.
Peke yake.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Njoo kesho alafu mapema sana ndio tuweze kujua.
Ngoja
Mungu asasema anafanya peke yake, hatuwezi kumuongezea. Mungu asasema anafanya peke yake.
na andiko bado.
So tukipata andiko ingine itakuwa huyu Mungu anajichanganya, kwa sababu Mungu asatueleza anafanya peke yake.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Ukipata tajiri akwambie nimejenga peke yangu, maana yake ni yeye kafanya, hakuna mwingine.
Sio tunaongea swali la mwisho.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Swali.
Kesho mapema tupatane. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeenda katika msikiti.